Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hata kama ukiniangalia hamna shida. Tunaanza. Bismillah. Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na Tony. Tuko naye hapa kama wale ambao wanapata nafasi ya kuitazama tamthilia ama series ya Big Boss, basi utakuwa unafahamu huyu kijana hapa, kijana mdogo mwenye pesa nyingi, lakini pia utajiri wa kuua ndugu zake. Kila akikaa tu akijisikia kutoa kafara anatoa. Akijisikia kutoa kafara anatoa. Mimi niko naye hapa leo, ndio mara yetu ya kufanya naye interview, kwa hiyo tutamfahamu Tony vizuri, tutafahamu historia yake, lakini kubwa kuliko tutafahamu vingi ambavyo tunafahamu kuhusu yeye. Mimi naitwa Leli na hii ni Mbengo TV, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Tony, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Fresh kabisa, harakati za maisha sasa.
Alhamdulillah.
Leo kuna namna kama sauti haikutaka kabisa nifanye interview na wewe.
Kwa nini?
Huwa huioni inaenda inarudi.
Hapana, tuko sawa.
Au kuna namna umenifanya. Sema, sema. Kwa sababu mimi kama ndugu wa Mideko itabidi tukae na ndugu yangu tudiscuss, nimwambie kwa kuwa mumeo ni mshirikina, amefanya mpaka sauti leo imekatika, tusiendelee na hii ndoa.
Hapana, tuko sawa, kuwa na amani.
Okay.
Karibu sana.
Asante sana. Sisi tunatamani kufahamu Tony. Tufahamu historia ya Tony, ni mwenyeji wa wapi, tufahamu historia yake kubwa, lakini pia sanaa yake kwa ujumla alianzia wapi? Kwa sababu sisi wengine tumekufahamu kupitia Mideko, lakini kuna wale ambao wamekufahamu rasmi kupitia sanaa yako ambayo unaifanya kwa Clamvevo sasa hivi. Tumfahamu vizuri Tony, jina lake halisi, mwenyeji wa wapi, historia yake kidogo, alafu tuje kupata hii sanaa ilianzia wapi rasmi.
Mimi kwa majina halisi ni Charles Brian Chambua.
Okay.
Ya, mimi nimetokea Arusha, nimekulia sana Kilimanjaro, nimesoma Arusha pia sana mpaka chuo nimemaliza nikiwa Arusha. Ya, sanaa nimeanza 2015, ila sasa kuanzia kwenye sanaa ya maigizo.
Okay.
Unajua kuna ujana fulani ukifika unakuwa hata una rap chooni zile kuimbaimba sana nini.
Unaimba sana chooni.
Sasa tulianzaga huko kwenye mambo ya miziki nini, tukaona miziki hatuendani nayo, haitutaki, basi tukaamua kufanya vitu vingine.
Okay.
Alhamdulillah tumenyanyukia kwenye kuigiza.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo 2015 ulianza kwenye mziki.
Yeah, nilianza kwenye muziki.
Nini kilikupelekea ukaingia kwenye mziki? On that time mziki ulikuwa mgumu, alafu pesa yake haionekani kabisa.
Of course nilikuwa nafanya for fun, sikuwa nafanya kama kazi.
Okay.
Yeah, nilikuwa nafanya for fun. Unajua ile tunakaa mnaimba mnafanya nini hizo, kuna company tu mnajiimbisha imbisha wenyewe. Tukajaribu kwenda mpaka studio kufanya fanya, lakini basi haikuwa riziki yetu kuwa upande huo.
Mnapiga kelele? Okay.
Yeah, kwa hiyo tukaingia kwenye sanaa ya maigizo. Nilivyoingia kwenye sanaa ya maigizo nilipokelewa vizuri sana TikTok. Ndio mtandao ambao umenitambulisha mimi.
Okay.
Yeah, mtandao wa TikTok ndio umenitambulisha sana. Naweza kusema hivyo kwa sababu mitandao mingine yote hata ukiangalia followers wangu, performance zangu, nilikuwa siposti sana kama TikTok.
Ni tofauti.
Kwa hiyo TikTok, kipindi cha TikTok hicho ndo kidogo nikanyanyuka.
Mwaka gani hiyo ambao uliingia kwenye sanaa ya maigizo na hasa kwenye mtandao wa TikTok?
Kwenye sanaa maigizo nadhani hapo ni 2020, 21. Ndo nimepambana pambana sana na TikTok kwa kipindi hicho. Yeah.
Ndio hapo sasa rasmi ukaingia kwenye maigizo.
Ndo hapo nikaingia kwenye maigizo baada ya kufanya content. Yaani mimi nilianza kufanya content tu hizo, kuimba nyimbo za watu na create vi idea kwenye nyimbo ya mtu kufanya nini.
Una create vitu. Okay.
Mwisho wa siku nikaonekana sehemu, nikawa chini ya kampuni, siwezi kuitaja hapa kwa sasa hivi.
Okay.
Nimeenda chini ya kampuni, nikaja nikawa chini ya mtu mwingine, tukawa tunafanya tamthilia, tunafanya single movie ambayo ilijaliwa kutoka ni series moja ambayo iliruka kwenye media fulani hivi huko Kenya.
Okay.
Yeah.
Hazikuwa za hapa Tanzania.
Zilikuwa za hapa Tanzania lakini pia tulipata soko huko.
Okay.
Yeah, kwa hiyo iliruka huko Kenya. Inaitwa The Drama House. Ni series ambayo ndo pia ilinipa jina la Tony na mke wangu akalipendekeza Tony kwenye content, mpaka sasa hivi naitwa Tony.
Rasmi. Kwa kumbe Mideko ndo kalipendekeza ila Tony. Mimi nikajua ni wewe mwenyewe ukasema acha niende nalo ili kutokana na limepita kwenye sanaa na kila kitu.
Yes. No, yani baada ya ile tamthilia kuanza kuruka, Mideko ndo akasema sasa hivi sasa tumia ile jina la Tony kwa sababu watu kule wanakutizama.
Okay.
Nilikuwa napata comment nyingi kutoka Kenya.
Okay.
Watu kule wanakutizama kwa jina la Tony. Kwa sasa basi nikaamua kulibadilisha mpaka kwenye social media, nikabadilisha jina nikatumia Tony.
Okay.
Yeah.
Kabla hatujafika kwa Clam, hapo umetoboa?
Wapi?
Hapo.
Hapa.
Ah, tu kweli tu.
Hapana, sijatoboa.
Haujatoboa?
Sijatoboa.
Ah, just ni kidude tu cha kubandika.
Yeah.
Nikasema tu ni wewe. Wa Paris sijui Wachaga na kutoboa pua wapi na wapi tena ni wanaume yo we kijana.
Hapana, hapo wasichokijua hichi pia kimekuja kwenye Big Boss.
Oh yeah, oh yeah.
Ya, sio mimi, hivi sio vitu vyangu, ila kutokana na husika ambao na husika nao kwenye Big Boss, ndio maana unaona mimi sio mtu wa kuvaa pete, kuvaa cheni, kuvaa hereni hizo nini. Sio vitu vyangu.
Okay.
Yeah.
Lakini hivyo vyote unavaa kwa sababu ya tamthilia ya Big Boss.
Yeah, navaa kwa sababu ya tamthilia Big Boss, maana Big Boss imenipeleka mbali zaidi. Ya, nilipokuwa na nilipo sasa hivi, Big Boss imenipeleka mbali zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tukizungumzia ukaribu wako wewe na Clam, mlikutana vipi mpaka mkakubaliana kuingia kwenye mkataba na kufanya kazi?
Obvious ukaribu wangu mimi na Clam ni kwa sababu ya mke wangu Eliza Mideko.
Okay.
Yeah. Eliza Mideko ndo anamchukulia kama kaka yake mpaka leo. Kwa mimi Clam namuitaga Mlamu au Mwamu ya shemeji.
Okay, shemeji kwa Kiswahili sasa.
Yeah. Kwa hiyo nimchukulia hivyo kama shemeji, na alishakuwa ananiambia, tulikuwa tunakutana mara kadha wa kadha kabla hata hawajaanza kushuti Sikitu. Wamekuja wameshuti Sikitu, ananiambia shemeji, wewe usijali, nafasi yako ipo, kuna project itakuja. Alhamdulillah, pia uvumilivu, na maana ningekuwa ni mtu wa kutaka, kwa sababu mimi pia napenda sana, naipenda haswa. Natamani nifike mbali, niwe na matuzo na nini hivyo. Lakini sasa uvumilivu ule niliokuwa nao ndio umenipa matunda haya sasa hivi kwenye Big Boss.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, kwa maana hiyo wanasema uvumilivu hula mbivu.
Yes, mimi sasa hizi nakula mbivu aisee.
Sawa sana, mbivu zako zimeiva vizuri.
Zimeiva vizuri.
Sawa sawa. Mi nataka tuizungumzie Big Boss kwa ukubwa. Ilikujaga kipindi kile ikaisha ikarudi tena, na awamu hii imekuja imekuwa ya moto zaidi ya vile ilivyokuwa mwanzo. Kuna namna watu wanaamini kile kinachofanyika mule ni cha kweli, kutoa kafara ndugu zako, kuua, lakini pia utajiri uliokuwa nao. Hebu tudadavulie hili swala kwanza, mtaani inakuwaje? Lakini pia ndugu zako na marafiki wanakuchukuliaje baada ya kile ambacho kinafanyika ndani ya Big Boss?
Kwenye Big Boss jamani, sisi tunaigiza, lakini tunaigiza uhalisia. Ni vitu ambavyo vipo.
Kwa maisha yao.
Ni maisha ya watu. Sisi tunajaribu kuvaa uhusika. Kuna watu wanaishi kama Tony na ni Mafreemason. Sio, yaani wao hawajali chochote kile. Ila pia kuna sisi tumetengeneza kutokana na kulingana na story yangu mimi nilivyo ndo mnavyoniona. Sawa, kwa hiyo hakuna chochote ambacho mimi nasema labda natoa kafara wazazi wangu, ndugu zangu. Ile ni tamthilia tu kama tamthilia nyingine.
Huku nje watu wanasemaje ukikutana nao?
Nje baadhi yao wanaogopa kumuona Tony, anabaki kumwangalia kwa mbali. Bana usinisogee, sio kanitoa kafara hivyo, lakini it's just a joke. Yaani sio kwamba wanamaanisha kwa ninavyochukulia mimi, na mimi huwaga nacheka tu, ila wengi wanafurahia kuniona.
Okay.
Ya, wengi wanafurahi sana.
Sawa sawa. Haijawahi kukutenga na marafiki zako kwa sababu ya kile unachokifanya?
Hapana. Hapana. Wow, marafiki zangu wana appreciate sana.
Okay.
Kwanza wamefurahi, wana rafiki star, anaelekea kuwa star.
Kukuona
Yeah.
kuna namna kila wakikutazama wanasema yule Tony hatukumtegemea kabisa, ila sasa hivi yuko sehemu fulani.
Yaani saa hizi zinapigwa simu bana, kuna mtu anataka kuhakikisha ni wewe. Kwa hizo simu nazipokea sana kutoka kwa wanangu.
Okay. Kuna namna Mideko amechangia nafasi kubwa sana kwenye maisha yako kufika hapa leo, tunasema hivi.
Yeah, asilimia kubwa sana mke wangu amechangia. Mke wangu ananipambania sana.
Okay.
Obviously siwezi kumnyima credit zake. Ni mtu ambaye alinipambania sana hii nafasi nadhani. Yeye ndo alikuwa anamsumbua sana Clam.
Okay.
Na ndo maana hata kama ukiangalia kwenye Big Boss, Mideko yupo lakini umuoni Mideko ule.
Haonekani yule ambaye tumemzoea.
Yes, bado hajapata tawi lake, lakini yupo kwenye Big Boss.
Hajapata tawi lake.
Ila sasa ukiangalia mimi ndo nimeondoka sana, lakini ni kwa sababu ya Mideko pia.
Okay. Okay.
Obviously pengine labda angekuwa nafasi ya Mideko, ila akaamua kuipush kwangu.
Kaamua kumpa wewe, yes.
Yeah, sure.
Tukimzungumzia Clam, ni bosi wa aina gani kwako? At this time umeshakutana naye, umeshaanza kufanya naye kazi. Tofauti na ile mwanzo mlikuwa mnakutana, mnapiga story, yani zile za juu juu, tofauti na hizi za sasa hivi.
Anapenda utani. Yeah, ni mtu ambaye anapenda utani sana.
Nikiwa kwenye kazi.
Ila pia kwenye kazi ni mtu ambaye amenyooka, yani hapana hapana ndio ndio. Yeah, ni mtu ambaye amenyooka hivyo.
Kuna baadhi ya watu wanamuogopa sana Clam kutokana na hichi kitu anachokifanya, wanahisi anaweza akawa ni Freemason kweli yule kijana.
Sasa huko
Kijana mdogo, pesa nyingi tu, wa kweli tu Clam, kama unafanya Freemason, hata kama una huyo nyoka, sema. Tukiacha tu nani mwenye nyoka yule anaitwa nani? Anaitwa nani? Kaniki. Tukiacha Kaniki mwenye nyoka, pengine na Clam naye ana nyoka wake tukamweka.
Sasa hapo sijui. Unajua inaweza ikatishia kwa sababu Clam saizi ana hela.
Sema kweli. Oh, yeah.
Pesa anayo.
Tunakubaliana kwa unaweza kuwa kuna nyoka hapo.
Hapo kwenye nyoka sina uhakika sasa. Mimi nasemea
Au tunakubaliana analala kwenye jeneza.
unajua nasema hivyo sasa hivi ana hela kutokana na nini? Uwekezaji wa project ambayo tunaifanya hii ya Big Boss.
Oh, yeah.
Yani amewekeza sana. Yani sisi wenyewe ambao tunashoot wenyewe tunaona sasa hapa mtu katia hela.
Oh, yeah.
Ya, ndio maana tunajitahidi kila wakati kila mara. Yani tufanye vizuri kwa sababu ni hela imewekezwa pale.
Okay.
Ya, na ni pesa mingi sio ndogo, ametia hela nyingi sana.
Sawa.
Nadhani kushuti apartment mwezi mzima mfululizo kila siku unalipa sio chini ya 400,000 na sio hela ndogo.
Ni kweli.
Ya.
Kwa tunakubaliana anaweza kaa analala kwenye jeneza huku na nyoka.
Hiyo.
Tukubaliane. Kwenye hilo swali lazima tukubaliane kwanza afu ndo tuendelee.
Sasa mimi sijawahi kulala nyumbani kwake. Kwa sasa sijui ulalaji wake. Ila tukikesha seti tunakesha wote. Ya, siku nyingine hayupo seti ana ratiba nyingine anafanya, sisi tunaendelea.
Okay.
Kwa hiyo sijajua ulalaji wake nyumbani kwake.
Sawa sawa.
Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho nimekiona ni kuhusiana na ile ajali ambao waliipata kipindi ambacho anaenda set. Ilikuwaje ile? Ulikuwa miongoni mwao ama?
Hapana, mimi sikuwepo. Mimi mwenyewe pia niliona taarifa kupitia TikTok ya Vevo na tukapiga simu wakasema ajali imetokea, baadhi ya watu walipelekwa hospitali. Alhamdulillah saa hizi wako poa.
Oh, sawa.
Yeah.
Ilikuwa wanaenda set ama ilikuwaje?
Walikuwa wanatoka sasa kuelekea seti.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na walioumia labda hakuna aliyepoteza maisha labda.
Hakuna aliyopoteza maisha, ila kuna ambao aliteguka mkono ambao alikuwa ni dereva anaitwa Kifesi na wengine majeraha madogo madogo hivyo. Tunamshukuru Mungu kwa yote. Yeah, tunamshukuru Mungu kwa yote, ni wazima wa afya saa hizi wako poa kabisa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli.
Yeah.
Sawa, tukizungumzia Big Boss ni filamu kubwa sana. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema inatingisa Afrika Mashariki. Tukitazama kwenye mtazamo wake na jinsi inavyoenda. Hebu tuambie, unahisi wa Tanzania tunafeli wapi? Tunatamani kufika majuu zaidi. Tunatamani kuwapita kina Monica, tunatamani kuwapita kina Uche ambao wametengeneza filamu ya Monica. Tunatamani kuwapita tufike mbali zaidi. Sisi tunakwama wapi?
Nadhani kwanza ni kujibu swali la kwanza, umesema Big Boss kwa ukubwa. Ni kubwa sana East Africa. Sana, nadhani hata na nje ya East Africa, kwa sababu sisi wenyewe wasanii kuna simu tunazipata, tuna washikaji wako Marekani wanafuatilia kindakindaki. Yani unaona vile inavyochelewa kutoka, tunapigiwa simu, mnatoa lini, mnatoa lini? Sio, kwa hiyo ni kubwa na imevuka mipaka ya nchi nyingi. Kwa hiyo Big Boss ni filamu kubwa sana. Lakini pia kitu ambacho najifunza pia kwa Vevo ni uwekezaji na creativity. Yeah. Ukipata story ikiwa nzuri, wasanii wazuri, wekeza. Yeah, uwekezaji ule kiukweli ukiangalia Big Boss bro, dada yangu mpaka nakuita bro. Ukiangalia Big Boss ni filamu kubwa sana. Quality yake, location, cast, each and everything. Yeah.
Sawa, tuna